Mtazamaji, Waziri Mwandamizi Musalia Mudavadi ametoa wito kwa wadau mbalimbali kujitokeza ili kuondoa umaskini miongoni mwa Wakenya kupitia kuhakikisha lishe na maji vinapatikana. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa kuwasaidia waishio maeneo kame maarufu Dry Land Climate Action hapa jijini Nairobi, Mudavadi amesisitiza kuwa hakuna hadhi katika umaskini. Aidha, shilingi bilioni 7.8 zimetengwa kutoka kwa Umoja wa Ulaya ili kusaidia kaunti kame zilizoathirika na janga la ukame. Waziri wa Maendeleo ya Ukanda wa Afrika Mashariki na Maeneo Kame Rebecca Miano alikuwepo katika uzinduzi huo.
Drought can be very dehumanizing. It breeds poverty, and there's no dignity in poverty. So as we fight drought, we are also bringing dignity to these communities.
This event today is testament to the deep and meaningful friendship Kenya enjoys with the European Union. And the drought Kenya has encountered in recent years has greatly affected food security of our communities, especially those living in arid and semi-arid areas. The challenges this situation has caused have awakened us to new realities that are now reference points on what we should do not to find ourselves in the same spot again.